Ibilisi nafasi. Biblia imekubali kwamba kama mwanadamu utakasirika, juu Mungu pia huwa anakasirika, lakini kukasirika kwako kusipee ibilisi nini? Nafasi. Isifike jioni wewe bado uko na hasira. Halo. Mbona mnaongelesha mnaninyamazia hivyo? Eh? Nyinyi ambao mmebeba hasira Jumapili ya leo, muache in the name of Jesus Christ. Kwa sababu mnapea ibilisi nini? Nafasi. Watu wana hasira huku nje wamefanya maneno. Na mwingine anakuwa na hasira juu hawezi kupiga, anaamua kujiua mwenyewe. Mnaonanga watu wanajiuanga hao, wanajinyonga hao. Wanakuanga na hasira, na wengine wanakuwa na hasira hata mpaka na wenyewe. Labda kuna kitu ulifanya na ulifanya makosa na imekuaffect. Mtu anaamua hata kujikata. Anajikata, anafanya nini? Biblia inasema kwamba uwe na hasira lakini usitende dhambi ya kukaa na hasira mpaka jioni, kwa sababu utampea ibilisi nini? Nafasi. Na unavyopea ibilisi nafasi atakuletea kuizi. Unavyosoma hapo Biblia inasema kwamba Sipo anasema kwamba muibaji na asiibe tena. Afadhali afanye kazi. Unaweza kuwa na tamaa ya kuiba hata. Kwa sababu ibilisi akikuja atakuletea hiyo maneno yote. Atakuletea kuiba. Atakuletea corrupt communication. Unavyosoma verse 29. Hebu soma verse 29 ndugu.
Verse 29.